Mi binafsi sijui nitapata hiyo nafasi, nitatamani siku niwe nafanya interview na makocha wote and then niwaulize, kwa sababu Kibu inaonekana kama vile anagawanya, anatenganisha hivi mawazo ya mashabiki na makocha.
Ehe.
Unajua Etienne, Juma Mgunda, Franco yule Mspania anaitwa Franco wa Simba yule.
Yule wa Simba alikuwa anaitwa Umo Umo.
Kitu kama hicho. Alafu
Umo Umo.
maana hesabu makocha ujue waliopita Simba ujue.
Alienda.
Huyu Benchika na sasa hivi, hata sasa hivi kocha mpya Fadlu, Robertinho, Kim Poulsen national team.
Robertinho,
Yaani sikumbuki kama kuna kocha ambaye hajawahi kumtumia Kibu tena kwa ukubwa. Unajua ile mtu kusema kumtumia, labda anakuwa anacheza dakika 3 hapa, dakika 5 pale.
Amrouche naye pia,
Amrouche pia. Yaani kuna yule ujue bwana, huyu amemtumia lakini alikuwa anacheza dakika 3 hapa, 4 pale, 5 pale. No, wanamtumia mazima ujue. Hao makocha takriban 8. Na katika hao 8 basi ni bora wa kigeni angekuwa mmoja tu. Alafu wengine wote 7 labda ni makocha wazawa. Tungesema labda wanambeba kwa sababu ni mzawa pia nini. Lakini makocha hapo asilimia kubwa ni wageni na bado wanamtumia tena vile vile. No, nini ambacho anachokiona alafu asilimia kubwa ya mashabiki ni kama vile wanafumba macho, wanaona huyu Kibu tena wa nini? Lakini makocha hao kila kocha anamtumia, na sio kwamba wamewahi kufanya naye kazi tena, ndo kwa mara ya kwanza anaenda kufanya. Kwa mfano alivyokuja Fadlu hapa mwanzo mwanzo, Kibu labda alikuwa bado hajaenda, hakuenda pre-season, sijui sakata lake la uhamisho, kwa hiyo kama kikosini hayupo. Sasa hivi fumba na fumbua macho ndo tayari namba ya kwake, yupo tayari kikosini ujue.
Na watu walijua barua atampa changamoto.
Karudi Kibu siku akikuamkia vizuri yani. Umeona kwa mfano mechi na Tripoli, nafikiri kwa kipindi cha pili au cha pili sana sana. Akiamua ku drive one team, yani haina mchezaji ambaye anaweza akakuhamisha kutoka kwenye ulinzi kwenda kwenye ushambuliaji single ended, kwa sababu ni jinsi alivyokuwa powerful, ana speed, ana dribble vizuri. Nafikiri kitu ambacho mara nyingi kinawakera mashabiki ni Kibu ni sehemu moja tu ya kuboresha utulivu anapofika katika penalty box. Nafikiri kwenye finishing, kwa sababu hata ukiangalia yeye ni mchezaji wa eneo la ushambuliaji, afu angalia takwimu zake, unaweza ukasema bwana, hizi takwimu kumbe labda ni za fullback, sio za mshambuliaji. Na sio kwamba apati nafasi, anafika golini na nafasi anapata. Kwa lile ni eneo ambalo na uhakika hata makocha anaweza kusema hili ni eneo la kuimprove, lakini sometimes pia inawezekana makocha pia wanaangalia okay, negative na positive, tupime kwenye uzani, nini ambacho anaweza akanipa uwanja. Je, anachokifanya Kibu, ukiondoa labda negative yake ya kufunga magoli, anadunisha hata uwezo wa wale wanaomzunguka. Inawezekana wale wengine wanaomzunguka wanaweza hata wakawa wanamwambia kocha tunamhitaji Kibu uwanjani, pengine anatufaidisha hata sisi wengine. Kwa labda ni ile labda kuwafaidisha wale wengine pia kuwa beta, kwamba yeye peke yake labda anavyo dribble anaweza akaja beki mmoja akaja na wapili, manake space zinafunguka sehemu nyingine. Ila hii mi bila kupepesa vyovyote, Kibu yeye mwenyewe tu anajua sehemu ya kuweka mpira wavuni inatakiwa ni iboreshwe mapema. Imagine Kibu ambaye atakuwa anafunga ni week in week out. It's so difficult kukabiliana naye. I guarantee Kitenge. Muulize beki yoyote hapa nchini Tanzania, una enjoy kukabiliana na Kibu? Yaani una enjoy. Kwa sababu beki ujue cha kwanza atataka akugonge. Akikugonga hivi akikuona sasa umeshaanza kuwa muoga ndo ana enjoy. Utamkata sasa hivi Kibu hapa, sekunde 5 zinazopita anarudi tena.
Ndiyo.
Utamkata tena anarudi tena tena vile vile. Kwa yani it's annoying, yani anakwaza kweli kweli, yani jinsi style yake ya game ilivyo.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.